Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ikhwani fillah, tumeweza kukutana tena baada ya muda. Tulikuwa tukisomesha kitabu ARBAIN AN-NAWAWI, nayo ni zaidi ya hadithi 40 iliyoandikwa na Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi. Na insha Allah tutaendelea pale tulipokuamia. Tulikuwa bado tuko katika hadithi ya Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu.
الحديث الثاني: مجيء جبريل ليعلم المسلمين أمر دينهم. عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام.
Allahumma salli
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika darsa iliyopita tuliweza kuangazia maana al-iman bil malaika, na leo insha Allah katika darsa hii yetu ya leo tutaangazia maana al-iman bil kutub. Al-iman bil kutub. Kwa nini tuwe ni wenye kufafanua zaidi ili watu wapate kufahamu? Kwa sababu hii ni katika nguzo za imani. Mwenyezi Mungu ataka sisi tuamini vitabu. Nini inayokusudiwa juu ya hivi vitabu, umuhimu wake ni nini, na kwa undani hakikata al-iman bil kutub tukitaka kufahamu tutakuwa ni wenye kurudia katika Qur'ani na Sunna. Al-iman bil kutub asli min usul al-aqida, ni katika miongoni mwa asl ambaye ni msingi ya aqida, bali ni katika ruknu min arkan, ni nguzo. Bimaana mtu akikataa kuamini vitabu vilivyoshukishwa na Mwenyezi Mungu si Muislamu, hata kama anaswali, yafunga, yatoa sadaka, yuenda haji. Hii yote ni katika kuonesha upungufu wa imani mmoja wetu anapokuwa ni mwenye kukataa vitabu vilivyoshukishwa. Bali kando na kuwa ni upungufu, imani ya mtu haiwi sawa, yakuwa ni kafir billah, kafir billah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposhukishia vitabu vyake mitume wake, amewasifu kwamba mitume wake wanakuwa ni wenye kufundisha watu vitabu na kuwafundisha watu yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwashukishia. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Ahzab, alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Mwenyezi Mungu awasifu mitume wake ya kwamba wao wanakuwa ni wenye kufikisha ujumbe kutoka Allah na hawamwogopi mwingine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kuwaeleza waumini kwamba wao pia watakana waamini hivi vitabu, kama ilivyokuja katika aya mwisho aya Suratul Baqara, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, wal mu'minun kullun, ay ar-rusul wal mu'minun kullun amanna billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waumini na mitume wanamwamini Mwenyezi Mungu, wanaamini kwamba malaika wako, na waumini wanaamini kutubihi, vitabu vya Mwenyezi Mungu ambavyo vilivyoshukishwa. Tayib, na kuonesha umuhimu ya waumini kutakikana kuamini vitabu vitukufu, Mwenyezi Mungu asema qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Kwa hivyo mu'min haezi kuwa ni mu'min ikiwa hataamini vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu ameshukisha. Kando na hayo, wale ambao waliokataa kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Ambaye atasema kwamba haamini Qur'an, haamini Injil ambaye ni Biblia, haamini Taurat, haamini Zabur, haamini suhufa Ibrahim wa suhufi Musa, atakuwa mwenye kuangamizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fatawalla anhum, alipozungumzia juu ya hali ya Nabillahi Saleh, waliposhukishiwa wahi walikataa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuamini yale ambayo Mwenyezi Mungu amewashukishia, wakaangamizwa. Nabillahi Saleh baada ya watu kuangamizwa, akawa ni mwenye kuendea akawaambia fatawalla anhum waqala ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi Wanasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Aliambia mimi niliwatakia khairi, nikawafikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu na message ya Allah niliwafikishia, lakini nyinyi hamkukubali. Ndio maana qaumu Saleh waliangamiwa. Basi na mwenye kupinga kitu chochote katika vitabu hivi basi atakuwa amemkufuru, fahuwa kafirun billah. Mathalan, mtu aseme aya hii katika Qur'ani mimi siamini hili neno, aya hii katika Qur'ani hata iwe ni moja, fahadha kafirun billah, ametoka katika Uislamu, wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waman yakfur billahi wa malaikatihi kisha wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dalalan ba'ida. طيب، ما المراد بالكتب؟ كتب الأصل في اللغة كتب هو الجمع والضم. Katika lugha ya Kiarabu ukisikia kutub ni kuletwa pamoja na kubanwa pamoja na kushikanishwa pamoja. Ndio maana jeshi battalion katika lugha ya Kiarabu inaitwa al-katiba, inajulikana kama katiba battalion, kwa sababu wanajeshi wameletwa pamoja wakawa ni kama kundi moja. Ama katika sheria Mwenyezi Mungu tukisema al-iman bil kutub, ulama wanasema al-kutub was-suhuf allati hawat kalam Allah, ni vitabu ambavyo vimebeba maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia auhahu ila rusuli alayhim assalam, Mwenyezi Mungu amewashukishia mitume wake. Ukisikia al-kutub inayokusudiwa ni maneno Allah mwenyewe amezungumza. Tukisema bismillahir rahmanir rahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Haya maneno ambayo haya niliyosema sasa Mwenyezi Mungu ameyasema hivyo hivyo. Nafikiri mmeelewa maana kutub. Kisha ikashukishwa na kukusanywa, na ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu ameshukishia mitume wake, sawaan ma alqahu maktuban kat-Taurat au anzala an tariq al-malak mushafahatan fakutiba ba'da dhalika kasair al-kutub. Sasa Qur'ani Mwenyezi Mungu alishukisha kupitia Jibril. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia, alimsomea Jibril Qur'an. Jibril akaisikia hivyo hivyo, akaja akamsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ikawa ni katika kutub. Lakini kuna kitabu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpatia Jibril, saa zingine alikuwa akimuita Musa alayhi salam. Nabillahi Musa fahuwa kalimullah, Mwenyezi Mungu amezungumza naye. Alikuwa akija Nabillahi Musa, Mwenyezi Mungu akimwambia na Musa alayhi salam anaandika. Allahu akbar, kalimullah Nabillahi Musa alayhi salam. Kwa hivyo ikiwa tumefahamu al-kutub, al-iman bil-kutub, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tuamini kitabu. Ulama wanasema al-iman bil-kutubillah bikutubillahi allati unzila ala rusulihi kulliha ruknun adhim min arkan al-iman wa aslun kabir min usul ad-din la yatahaqqaqu al-iman illa bih wa qad dalla ala dhalika al-kitab was-sunnah. Imani ya mtu haiwi ikiwa hataamini vitabu vya Mwenyezi Mungu. Ama katika alkitab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl. Mwenyezi Mungu atuambia tuamini kile kitabu ambacho ameshukishiwa mtume wetu, nayo ni gani? Kitabu gani jamaa muslimin? Al-Quran al-Karim. Kisha Mwenyezi Mungu asema wal kitabi alladhi anzala min qabl, na vitabu ambavyo vilivyoshukishwa kabla hapo. Sasa Allah anatuambia tusiamini Qur'ani peke yake, tuamini vitabu ambavyo vilivyoshukishwa kabla Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na atakayepinga, Mwenyezi Mungu asema waman yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah atuambia sisi waamini tuamini yale ambayo alioshukishiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kadhalika tuamini yale ambayo alioshukishiwa mitume kabla Nabillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha mimi na wewe waumini, tukikutana na ahli alkitab, tukikutana na Wakristo, tukikutana na Mayahudi, tuambie ya kwamba Mwenyezi Mungu yuwataka msiwe ni wenye kuamini Taurati peke yake. Kama wewe ni Myahudi watakana uamini Injili, kadhalika watakana uamini Qur'an. Ikiwa wewe ni Mkristo watakana uamini Taurati, Injili na Qur'an. Mwenyezi Mungu atuambia tuzungumze hivyo na tueleze shida iko wapi. Shida iko kwamba wale ambao wanaopinga mitume wanaokuja baada yao, mathalan Ikiwa mtume fulani ametangulia ameleta vitabu, utaona kuna watu hawataki kushuka chini kuamini wanaokuja baada yao. Nabillahi Musa alayhi salam alipewa Taurat. Alipopewa Taurat, baadaye akashukishwa Nabillahi Isa akapewa Injili. Mayahudi walikataa kushuka na kuamini mtume aliyekuja baada ya Nabillahi Isa alayhi salam. Walikataa, wakakwamia hapo hapo, wakasema sisi ni Taurat, hatutaki nyingine. Wakristo walipokuja, Nabillahi Musa, Nabillahi Isa alipoleta Injili akawafundisha Taurat, Wakristo ikawa ni lazima waamini Injili na Taurat. Lakini Mayahudi wakasema sisi kitabu chetu kilikuja mwanzo na hatuamini inayokuja baada yetu. Ndio maana Mayahudi hawaamini al-Injil, hawaamini Biblia. Na Wakristo alipokuja Nabillahi Isa alayhi salam akaleta Injil na akawafundisha Taurat, wakakataa kuamini inayokuja baada yao. Nayo ni gani? Quran, ambaye ilikuja naye nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kila Muislamu anaamini Quran na yuamini Nabillahi Isa na yuamini Injil na yuamini Nabillahi Musa na yuamini Taurat. Kila Mkristo anaamini Nabillahi Isa na anaamini Injil na anaamini Nabillahi Musa na anaamini Nabillahi na anaamini kwamba kuna Taurat. Kila Myahudi anaamini kwamba ni Taurat na Musa, lakini haamini Nabillahi Isa wala Taurat, Injil, wala haamini Nabillahi Muhammad wala Quran. Nafikiri tumeelewana. Kwa hivyo sisi Waislamu lazima tuamini waliokuja juu yetu, lakini waliokuwa juu yetu hawataki kuamini waliokuwa chini yao. Nabillahi Musa alayhi salam, watu wake walipopewa Taurat hawataki kuangalia chini, ni nani aliyekuja baada ya Nabillahi Musa? Wanasema hatutaki, sisi tunamtaka Musa peke yake. Ndio maana wakampiga vita Nabillahi Isa. Na wengine Wakristo wakasema la, sisi mwisho ni nani? Isa alayhi salam, hatushuki chini. Sasa sisi tuna ulazima wa kuamini wao wote na mitume wote, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, lakini wao hawataki. Ndio maana Allah anatuambia tuzungumze na wao, tuambie kwamba msikomee katika vile vitabu, angalieni aliyekuja baada Nabillahi Isa au aliyekuja baada Nabillahi Musa. Mwenyezi Mungu atuambia qulu amanna billah wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ahibati fillah, tukizungumzia juu ya al-iman bil kutub, ni nini kinachokusudiwa na Mwenyezi Mungu atakatuamini nini juu ya hivi vitabu? Ni swali ambapo yataka tulijibu, na hili ndo taangazia sulbul mawdhu' ya al-iman bil kutub inaangukia hapa. Hii nyingine yote ilikuwa ni utangulizi. Allah akisema nataka muamini vitabu, ma alladhi yaqsid? Mwenyezi Mungu ataka tuamini at-tasdiq al-jazim bi anna kullaha munazzala min indillahi azza wa jalla. Mwenyezi Mungu ataka tuamini kwamba hivi vitabu kweli zimeshuka kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Hili la kwanza. Wa annaha kalamullah la kalama ghairi, na kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amezungumza maneno haya. Wa anna Allah takallama biha haqiqatan kama shaa ala alwajhi alladhi aradahu subhanahu, na Mwenyezi Mungu ameizungumza maneno haya kulingana na vile alivyo. Sisi hatujamuona Allah wala hatujazungumza naye, na hakuna aliyezungumza naye isipokuwa nabii katika wanadamu. Hakuna aliyezungumza naye isipokuwa watu wawili ndio walizungumza, au watu watatu. Mitume watatu ndio walizungumza na Allah moja kwa moja: Nabillahi Adam, Nabillahi Musa na Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabillahi Adam alipoumbwa, Mwenyezi Mungu alizungumza naye, akawa ni mwenye kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha malaika wakajibu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabillahi Adam akaambiwa hii ndo salamu yako na watoto wako. Nabillahi Musa alayhi salam aliitwa innani ana Allahu la ilaha illa ana, akazungumza na Allah moja kwa moja bila pazia. Sasa alipozungumza na Allah, Nabillahi Musa alayhi salam akawa na tamaa, akasema ya Rabbi, kama nimezungumza na wewe wacha nikuone, wacha nikuone. Wahiqa lahu, anayezungumza na Allah atamani kumwona Allah, akamwambia lan tarani, wewe hutaniona hapa duniani, lakini utaniona akhira, utaniona akhira. Na kumwona Mwenyezi Mungu akhira, watamuona siku ya Kiyama, lakini Mwenyezi Mungu uso wake utafichwa siku ya Kiyama. Hakuna mtu ataona uso wa Allah. Uso wa Allah Mwenyezi Mungu amewekewa ni watu wa janna peke yake wataona. Watamuona Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ataziba uso wake. Kutakuwa na hijab min nur, kutakuwa na hijab ya nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea watu wa janna peke yake ndio wataona uso wake. Siku ya Kiyama watakatazwa kumwona Mwenyezi Mungu uso wake. Watamuona Allah, lakini uso wake hawatamuona. Kutakuwa na hijab. Na hii ni fadhila ya watu wa janna. Mwenyezi Mungu asema wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Kwa hivyo maashara almuslimin, Nabillahi Musa alayhi salam alizungumza na Allah na akatamani pia muone. Mwenyezi Mungu akamwambia hutaniona hapa duniani. Kwa hivyo alizungumza na Allah tena kila saa, kiasi cha kuwa Nabillahi Musa maneno ya Taurati zingine hakupewa Jibril ashuke. Mwenyezi Mungu alikuwa akimuita, akimsomea, akimweleza, na Nabillahi Musa yuandika moja kwa moja kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Ndio maana siku ya Kiyama watu wakisema nani atazungumza na Allah, Nabillahi Nuh atasema si mimi, nendeni kwa Ibrahim. Nabillahi Ibrahim atasema si mimi, nendeni kwa Musa kalimullah, nendeni kwa Musa ambaye alizungumza na Allah. Mimi sijazungumza na Allah, alikuwa akinishukisha Jibril, lakini nendeni kwa Musa alizungumza na Allah moja kwa moja, wacha yeye akazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwingine ambaye alizungumza watatu na Mwenyezi Mungu moja kwa moja ni Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usiku wa Isra wal Mi'raj. Siku zingine alikuwa akishuka Jibril, lakini ilipokuja usiku wa Isra wal Mi'raj walienda mpaka wakafika mbingu ya saba. Kisha Jibril alikuwa naye akimsindikiza kutoka duniani mpaka Baitul Maqdis, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, kwenda juu. Jibril akamwambia mimi siruhusiwi kupita hapa. Akaingia Mtume Muhammad peke yake akazungumza na Allah, kisha akashuka. Kwa hivyo hakuna mwingine aliyezungumza na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani hii tunasoma ni yeye mwenyewe ameyazungumza. Kwa hivyo unaposhika Qur'an ujue ni Allah anazungumza na wewe. Ndio maana masahaba bidhat Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema sehemu mbili angalia moyo wako. Sehemu mbili angalia moyo wako. Unaposikiza Qur'an ama unaposoma Qur'an, ni Allah anazungumza na wewe. Ni kama vile una Mwenyezi Mungu asijalie, una mtu wako yuko ndani ya jela amefungwa miaka 10, wajaribu kumuona, huambii kwamba huwezi kumuona, kisha mtu aliyetoka jela akakuletea barua, asema hii aliandika kisiri akanipa nikuletee. Utakuwa na hamu gani ya kusoma hiyo barua? Wafungua ukisoma. Sasa Qur'ani ni barua kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakutumia wewe. Sasa unaposoma, ikiwa kwa akili yako unasema hii maneno Allah amezungumza, ndio maana mtu akiwa na jini, akiwa na shetani hawakai, wanakuwa ni wenye kuungua na kutoka. Maashara almuslimin, Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza na Allah, na katika yale aliyozungumza alipewa swala ambazo tunazoswali. Kwa hivyo kitu cha kwanza unapoambiwa juu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu au vitabu vya Mwenyezi Mungu, sawa ni Taurat au Injil au Zabur, haya yote Allah ameyazungumza mwenyewe. Baadaye walikuja waliotutangulia walibadilisha, wakaongeza, wakapunguza, wakabadilisha maana. Lakini Taurat vile vile alivyopewa Musa, Injil vile vile alivyopewa Nabillahi Isa, Quran vile vile alivyopewa Muhammad alayhi afdalus salatu wattaslim, ni maneno ya Allah vile vile. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tuamini kwamba ni maneno yake. Asemaje? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil-haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal-injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo aliyeshukisha Qur'an na Injil na Furqan ambayo ni jina lingine la al-Qur'an. Maashara al-muslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza juu ya Taurat kwamba ni kitabu chake. Mwenyezi Mungu asema inna anzalna at-Taurat, inna anzalna at-Taurata fiha hudan wa nur. Mwenyezi Mungu asema mimi ndo nimeshukisha Taurat. Al-Injil, Mwenyezi Mungu asema yeye ndo aliyeshukisha. Walihkum ahla al-injili bima anzala Allahu fihi, watu wa Injili warudie wajihukumu yale ambayo Allah aliwashukishia katika hicho kitabu. Ama al-Quran kwamba ni Mwenyezi Mungu ameshukisha, Qur'an yenyewe inatueleza. Mwenyezi Mungu asema Alif Lam Ra kitabun uhkimat ayatu fussilat min ladun hakimin khabir, imetoka kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maashara almuslimin, at-Taurat wal-Injil wal-Quran. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ataka tuamini kwamba ni maneno yake. Ukisikia al-iman bil kutub ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu akitaka tuamini al-iman bil kutub, anasema ulama al-iman bi annaha da'at kullaha ila ibadati llahi wahda. Vitabu vote vimelingania, sawa iwe ni Zabur au Taurat au Injil au suhufi Ibrahim au suhufi Musa au Quran. Hivi vitabu vote vimekuja na kazi moja. Kazi gani hiyo? Ulama wanasema al-iman bi annaha da'at kullaha ila ibadati llahi wahda. Vitabu hivi vote vimekuja kuambia watu muabudu Allah peke yake. Katika Quran imekuja sana wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, imekuja sehemu nyingi la ilaha illa Allah, La maabuda bihaqqin illa Allah, aja'ala al-alihata ilahan wahida, je, amefanya mwenye kuabudiwa ni mmoja? Inna hadha la shay'un ujab. Quraish walikuwa wakipinga ujumbe wa Qur'ani kwa sababu Qur'ani ilikuwa ikiwaambia okay, muabudu Mwenyezi Mungu, wacheni kuabudu mwingine, muabuduni Allah peke yake. Sasa vita vao na Mtume Muhammad SAW sallam haikuwa kumwabudu Allah peke yake, walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu, lakini walikuwa wakimshirikisha Mwenyezi Mungu na mwingine. Sasa maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza ma kana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba walhukma wan-nubuwa thumma yaqula lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin. Hakuna kitabu ama mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu ama kitabu ambacho kilichoshukishwa na Mwenyezi Mungu inaambia mtu muabuduni mwingine pasina Mwenyezi Mungu. Vitabu vote vitukufu zote zinalingania aabudiwe Allah peke yake. Kwa hivyo jambo la kwanza kuamini kwamba ni maneno ya Allah na kweli imeshuka kutoka Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ujue kwamba ujumbe wa Qur'an na Taurat na Injil na Zabur na suhufi Ibrahim na suhufi Musa zimekuja kuambia watu waabudu Allah peke yake. Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu anaposema al-iman, tunapoambiwa al-iman bil kutub, ulama wanasema jambo la tatu al-iman bi anna kutubullahi yusaddiqu ba'daha ba'dha, kuamini kwamba vitabu vile vile ilivyoshuka. Qur'an imekuja kueleza Injil vile ilivyo na Injil imekuja kueleza Taurat vile ilivyo, hazigongani. Sababu ya mafundisho, baadhi ya mafundisho kugongana katika Injil na Taurat ni kwa sababu si vile ilivyoshuka kutoka Mwenyezi Mungu, kwa sababu imebadilishwa, mengine yakafutwa, mengine yakaongezwa, mengine yakapatia maana mpya. Lakini tukiipata Injil vile vile alivyoshukisha Allah na tukipata Taurat vile vile alivyoshukisha Allah, na ukiangalia Qur'an unaona message zao zote ni moja na hazigongani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waanzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Mwenyezi Mungu asema, nimekushukishia Qur'ani wewe mtume wangu, nimekushukishia hiki kitabu, na hiki kitabu ukiangalia ni kitabu cha haki, inakuwa ni yenye kuambatana na vile vitabu vilivyokuja kabla hapo. Ndio maana unaona stories zilizokuwa katika Qur'an hivyo hivyo ndo stories zilizokuwa katika Injil, hivyo hivyo ndo kisa zilizokuwa katika Taurat. Lakini wengine wanabadilisha na kuongeza na kupunguza. Mathalan, utaona katika story ya kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam anapoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Kisa hii ya Nabii Ibrahim akioteshwa, akiona katika usingizi anamchinja mtoto wake, iko katika Qur'an, na hii kisa iko katika Injil, na hii kisa iko katika Taurat. Lakini baadaye watu wanakuwa ni wenye kubadilisha. Katika Qur'an iko vile vile, lakini katika Taurat wamebadilisha. Sisi tunajua huku aliyechinjwa ni Ismail ama ni Ishaq katika Qur'an, Nabillahi Ismail. Taurat Mayahudi wakabadilisha, wakasema aliyechinjwa ni nani? Ishaq. Kwa nini? Kwa sababu babu yao ni Ishaq, wanataka kusema sisi ni bora na babu yetu ndo alikuwa achinjwe. Na Mayahudi Banu Israil wanamrudia Nabillahi Ishaq, ndo babu yao. Banu Israil ni kabila ya watu 12. Watu 12 watu vizazi wakazaana, na ilikuwaje? Nabillahi Ishaq alimzaa Nabillahi Yaqub ambaye ni Israil. Nabillahi Yaqub akazaa Nabillahi Yusuf na ndugu zake 11. Inni ara fil manami an, Mwenyezi Mungu asema inni raaitu ahada ashara kawkaba, alisema mimi nimeona nyota 11 zikinisujudia. Nyota 11. Kwa hivyo 11 ni ndugu zake 11 na yeye ni 12. Sasa kabila ya Banu Israil wametoka kutoka hizi wanaume 12 ambao waliozaliwa na Ishaq, na Ishaq jina lake alikuwa akiitwa Israil. Ndio maana katika Qur'an Mwenyezi Mungu asema afwan, Yaqub alikuwa akijulikana kama Israil. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema ya Bani Israil, enyi watoto wa Israil, enyi watoto wa Nabillahi Yaqub, kwa sababu walikuwa ni 12. Sasa wao wakasema aliyetaka kuchinjwa ni Ishaq babu yetu, yani kuonesha cheo chake, lakini Qur'ani inatuambia aliyetaka kuchinjwa ni nani? Ismail. Kwa hivyo ndugu Muislamu, Qur'ani utaona visa imekuja sawa na vile ilivyokuja katika Taurat na Injili, ila kuna watu walikuja wakabadilisha. Lakini tukipata Qur'ani vile vile na tupate Taurat vile vile na tupate Injili vile vile, hakuna mgongano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake hazigongani. Mwenyezi Mungu asema Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Leo ingekuwa Qur'an imetoka kutoka Mola mwingine, utaona huku na huku maneno zinagongana, lakini Qur'an utaona hazigongani. Utaona Qur'ani na Injili vile ilivyoshukishwa hazigongani, Taurat na vile ilivyoshukishwa na Qur'an hazigongani, Injili vile vile ilivyoshukishwa na Mwenyezi Mungu na Taurat hazigongani, ila ni watu walikuja wakabadilisha baadaye. Jambo la nne, Mwenyezi Mungu akisema al-iman bil kutub, inalokusudiwa ni tujue majina zao na tuamini alipewa nani. Al-iman bima samma Allahu azza wa jalla min kutubi ala wajhi al-khusus. Mwenyezi Mungu ataka tujue haya majina na vitabu hivi vimeshuka namna gani. Tuanze na Taurat. At-Taurat hiya kitabu Allah alladhi atahu Musa alayhi salam. Taurat ni kitabu alichopewa Nabii Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani hatuna ushahidi kwamba Nabii Musa ndo alipewa Taurat, lakini tuko na ushahidi katika Sunna. Katika Qur'an tunajua ya kwamba Nabii Musa amepewa kitabu, lakini haijaeleza, haijafafanua ni kitabu gani, lakini katika hadithi imekuja kueleza. Ama katika Qur'an Mwenyezi Mungu asema walaqad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula basaira linnas. Mwenyezi Mungu asema kwa hakika tumempatia Nabii Musa kitabu min ba'di ma ahlakna alquruna alula, baada kuangamizwa qurun, zile generation zilizopita. So Mwenyezi Mungu atueleza Nabii Musa amepewa kitabu. Tayib, tutajuaje ni kitabu gani? Hii tupata katika hadithi shafaa alladhi akhrajahu shaykhan al-Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Hadithi Anas ibn Malik hii ni hadithi mashhur, inajulikana kama hadithi shafaa. Hadithi hii ukisoma roho yako itatikisika namna hii. Hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, na huenda labda Mwenyezi Mungu akitupa fursa tutaeleza katika khutba moja katika za Ijumaa, watu wajue shafaa itakuwa vipi. Shafaa ni kuteteana, intercession. Na siku ya Kiyama watu watasimama 50,000 sana, watu watateseka, joto ni nyingi, dhiki ni nyingi, kiasi cha kuwa watu watachoka. Watu wanasema angalia, wacha hisabu ianze, kama mwenye kwenda motoni aende, mwenye kwenda peponi, we can't, zaidi hapa hatuwezi. Tuende kwa nani azungumze na Allah? Kila mmoja hataki azungumze na Mwenyezi Mungu. Tapatia mfano mdogo, walillahi almathalul a'la. Watoto watakuwa labda wamefanya makosa na akarudi nyumbani baba amekasirika. Sasa hao watoto ni mmoja wao lazima aende akazungumze na baba amuombe msamaha, lakini kwa hasira baba yao alikuwa naye hakuna mtu, kila mmoja asema nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe. Sasa walillahi almathalul a'la, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuwa na hasira ajabu, na kila mmoja atasema la, tutakuja tutafafanua. Kila mtume akienda anasema la, mimi siendi. Katika hali ya Kiyama na dhiki, atasema tuanze vipi hisabu? Nani atazungumza na Allah? Mmoja atasema si baba yetu Adam, twendeni kwa Adam. Wakienda kwa Nabillahi Adam, Adam anasema la, mimi nilivunja amri, niliambiwa nisikule mti, tafuteni mwingine. Kwa hakika Mwenyezi Mungu leo amekasirika hasira hakuna mfano wake. Yani Mwenyezi Mungu namna alivyokasirika leo hakuna mfano wake. Nendeni kwa Nabillahi Nuh. Watazunguka zunguka, aina Nabillahi Nuh. Wakifika kwa Nabillahi Nuh wataambiwa anta awwalur rusul, wewe ndo wa kwanza ulipewa kitabu na ukapewa ujumbe kutoka Allah. Zungumza na Allah, mwambie atuanzie hisabu, wewe ndo you are the best, wewe ndo mbora wetu. Atasema la, mimi na yangu nilichukua dawa moja, nilipewa dua moja, na hiyo dua moja nikatumia kuangamiza watu wangu. Nendeni. Atasema leo Mungu amekasirika, hasira hakuna mfano wake. Nendeni kwa Nabillahi Ibrahim. Wakifika kwa Nabillahi Ibrahim atasema mimi nimesema uongo tatu, dhambi yangu yote nimesema uongo tatu. Nabillahi Ibrahim hajaiba, hajaua, hajafanya. Asema kosa langu mimi nimedanganya mara tatu nikiwa duniani, na hizi alivyodanganya ni kwa ajili ya maslaha, hata haikuwa ni uongo, haikuwa ni uongo. Lakini asema mimi leo siwezi, Mwenyezi Mungu amekasirika. Fayatuna Ibrahima fayaqulu lasta hunakum wa yadhkuru khati'atahu allati asabaha, atasema mimi nimefanya makosa matatu nikiwa duniani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sisi tumefanya ngapi? Maashara almuslimin, tumefanya ngapi? Na hisabu inatusubiri. Mwenyezi Mungu atusamehe. Nabillahi Ibrahim watangangana, atasema niyo, akaambia sikizeni, msije kwangu, mimi nitapatia mtu bora kuliko mimi. Qala walakin tu Musa, nendeni kwa Musa, abdan atahu Allahu at-Taurat wa kallamahu taklima. Sasa hii hadithi ndio yenye kutueleza aliyepewa Taurat ni nani? Ni Nabillahi Musa. Asema ni abdan, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atahu Allahu at-Taurat, Mwenyezi Mungu alimpatia Taurat, na juu yake Nawaambia muendeni kwake, wakallamahu taklima, yeye alizungumza na Allah akiwa duniani. Kwa hivyo leo haitakuwa ni shida pia leo naye aende akazungumze. Nabillahi Musa atasema, wakifika kwa Nabillahi Musa atasema la, nendeni kwa Nabillahi Isa. Nabillahi Isa atasema Mwenyezi Mungu amekasirika leo. Na imekuja katika athar, yani ikiletwa moto wa Jahannam waliyadhu billah, watu watakuwa ni wenye kutumbukizwa na itakuwa ni yenye kutoa sauti na mlipuko mpaka watu watakuwa ni wenye kuanguka. Nabillahi Ibrahim atasema rabbi nafsi nafsi la as'aluka ghairi, e Mola, nafsi yangu nafsi yangu, usiulizi mtu mwingine. Nabillahi Isa akiona moto wa Jahannam asema rabbi nafsi nafsi la as'aluka Maryam allati waladatni. Nabillahi Musa Isa atasema ya rabbi, nafsi yangu leo hatastaki kujua mamangu Maryam hali yake, nataka tu nijue mimi leo nitaingia peponi. Kisha atasema idhhabu ila Muhammad, nendeni kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakifika pale kwa Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mwenye kufurahi, atakuwa ni mwenye kuwapokea akiwaambia ana laha, ndo mimi, ndo mimi. Ataenda Nabillahi Muhammad kwa arshi ya Mwenyezi Mungu, atamsujudia Allah, atamsujudia Allah na atakuwa ni mwenye kumsifu Allah kwa sifa ambazo hakuna mtu ashaye kumsifu. Katika hali kama hiyo, maadamu yeye ndo amekuja sayyidul awwalina wal akhirin wa khairu khalqillah wa shafi'ul mushaffa', Mwenyezi Mungu atamwambia Muhammad, irfa rasak, e Muhammad, nyanyua kichwa chako, washfa tushaffa, leo niambie wataka kumtetea nani asingizwe motoni, mimi niko tayari kukubali. Wasal tu'ta, sema unachotaka nitakupatia. Nabillahi Muhammad atasema rabbi ummati ummati sallallahu alayhi wasallam, rabbi umma wangu umma wangu. Kwa hivyo dalili, kwa nini nimeeleza hii kisa, ni dalili ambayo yenye kutuonesha Taurat alipewa Injil Nabillahi Musa iko katika hii hadith, maneno ya Ibrahim akisema, asema walakin tu Musa abdan atahu Allahu taurata wa kallamahu taklima. Kwa hivyo Taurat tumejua katika Qur'ani na dalili katika sunna alipewa Nabillahi Musa. Ama al-Injil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika Qur'an kwamba alipewa Nabillahi Isa. Ulama wanasema wa huwa kitabullah alladhi anzalahu ala Isa ibn Maryam alayhim assalam. Mwenyezi Mungu, salamu na amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake na mamake Maryam alayhi salam. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu asema waqafayna ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-Taurat wa atainahu al-Injil, tulimpatia Injil. Wa atainahu al-Injil fihi hudan wa nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya asema tulimpatia Nabillahi Isa al-Injil, na Injil imeshuka kueleza Taurat na kufafanua Taurat na kuwa ni inaambatana, ina support, ina complement Taurat. Sasa Wakristo wanaamini Taurat na Injil, ndio maana wako na Old Testament na New Testament. Taib, ama Zabur Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha katika Qur'an na kwamba ni kitabu alichopewa Nabillahi Daud, wa huwa kitabu Allah alladhi anzalahu ala Daud alayhi salam. Mwenyezi Mungu asema wa ataina Dauda zabura katika suratu Nisa. Mwenyezi Mungu asema tulimpatia Daud az-Zabur. Taib, ama suhufi Ibrahim na suhufi Musa, Mwenyezi Mungu abainisha katika Qur'an fi surati al-A'la, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Haya yote mnayosikia, inna hadha, haya tunawaambia iko la fi suhufi al-ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Yani Mwenyezi Mungu asema qad aflaha man tazakka, amefaulu yule atakayejitakasa. Wa dhakara isma rabbi, akataja jina la Mwenyezi Mungu, fasalla, na akaswali. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, nyinyi mnachagua maisha ya dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ndo khairi na bora zaidi na yenye kubakia na kudumu. Inna hadha, haya maneno ambayo mnaeleza katika Qur'an, la fi suhufi al-ula, iko katika suhufi zilizotangulia, suhufi Ibrahima wa Musa. Kwa hivyo katika suhufi Ibrahima na Musa ni katika vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu ameshukisha. Kwa hivyo tumetaja ngapi mpaka sasa? Vitabu tukufu tumetaja ngapi maashara muslimin? At-Taurat aliyepewa nani? Musa alayhi salam. Hatujapata dalili katika Qur'an kwamba amepewa Musa, lakini tumepata katika hadith sahih kupitia maneno ya nani? Kupitia maneno ya nani tumejua ni hadithi ya Anas, lakini kupitia maneno ya nani? Mtume gani? Mtume Ibrahim alayhi salam. Akiulizwa tutetee, atasema nendeni kwa Musa, na sababu atakayotoa akasema ni mja wa Mwenyezi Mungu, Juu yake Nabii Musa amepewa Taurat na juu yake alizungumza na Allah akiwa duniani. Kwa hivyo leo siku ya Kiyama ni rahisi kwake kwa sababu tayari asha practice akiwa duniani, amezungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada hapo tumetaja al-Injil ambayo amepewa nani? Nabii Isa alayhi salam. Tukataja Zabur, Mwenyezi Mungu asema wa atena Dauda Zabura katika surat An-Nisa. Tukataja suhufi Ibrahim na suhufi Musa na ushahidi katika Quran, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha, haya maneno ambayo tunaeleza katika Quran, la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Tayib, kitabu cha mwisho kilichoshukishwa ni Al-Quran Al-Azim, wa huwa kitabu Allah alladhi anzala ala nabina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kitabu hichi haijakuja kugongana na Injil na kupinga Injil na Torah, bali kitabu hii imekuja kuisupport Injil na Taurat na Zabur na pia suhufi Ibrahim wa Musa, imekuja kutangulia hasatan al-Injil wa Taurat. Mwenyezi Mungu asema juu ya Quran, kazi ya Quran ni nyingi. Quran imekuja kufanya 1 2 3 4 kazi kadhaa. Miongoni ya kazi ya Quran ni kuja kuiunga yale ambayo iliyokuja katika Taurat na Injil. Mwenyezi Mungu asema waanzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab. Qur'an imekuja kuunga mkono na kuisupport yale yaliyokuja katika Taurat na katika Injil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshukisha hii Qur'an ambayo inajulikana kama Al-Furqan. Mwenyezi Mungu asema tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Tayib, jambo la tano nataka mkumbuke. Kwa nini tukisema al-iman bil kutub ni mambo matano? Jambo la kwanza ni maneno ya Allah, vitabu ni maneno ya Allah. La pili kwamba zote zimekuja na kazi moja ya kuambia watu waabudu Allah, sio mshirikishe. La tatu, Qur'ani imekuja na Taurat na Injil hazigongani, zinakamilishana. Injil imekuja kukamilisha Taurat na Qur'an imekuja kukamilisha Injil na Taurat. Jambo la nne, tuamini vile ilivyokuja majina zao na amepewa nani. Haya mambo manne. Jambo la tano la mwisho, kitu ambaye ni lazima uwe nao inapokuja katika al-iman bil kutub, al-i'tiqad al-jazim binaskhi jami' al-kutub was-suhuf, kuamini ya kwamba vitabu vote vimefutwa, hakuna tena kufuata, watakana tufuate Qur'ani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba Qur'ani ni kitabu cha mwisho na ni ya kila mtu, kila mtu walimwengu watakana wafuate Qur'ani, wanadamu na jini, sawaan wawe babu zao walipata Injili au Taurat, hiyo yote imefutwa, watakana wote sasa wafuate Qur'ani na wamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu asema tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira, walimwengu, hakuna mtu aliachwa nyuma. Bali Mwenyezi Mungu kueleza kwamba Qur'ani imekuja, hakuna tena kufuata Taurat na Injil. Mwenyezi Mungu asema ya ahla alkitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitab wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun munir mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Qur'ani hii imekuja, hakuna tena kufata Taurat, hakuna tena kufata Injil. Ikiwa mtu yataka kuingia peponi lazima amwamini Mtume Muhammad kama ndo mtume wake na ni mtume wa mwisho sallallahu alaihi wasallam, na amini, lazima amini kwamba kitabu tutakana tufate sasa ni Al-Qur'an. Nafikiri mmeelewa. Kwa hivyo mambo matano ambayo inakusudiwa al-iman bil kutub, lazima tuwe na hizi tano. Ukiwa na kasoro moja itakuwa ni hasara. Nataka hizi tano tufanye revision kwa sababu lazima iwe katika akili yetu. Jambo la kwanza mimi nitataja, lazima tuamini vitabu vote ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani atanitajia la pili? Naam. Ahsant. Ujumbe wa Qur'ani ni moja, zote zinaamrisha tumwabudu Allah peke yake. Jambo la tatu, Qur'ani hazigongani. Qur'an hazigongani. Jambo la nne, ushasema. Jambo la nne, hii ndo nimechukua muda sana, majina. Jambo la nne, Majina ambazo tunazizijua na pia waliopewa. Na jambo la tano katika Qur'an ya mwisho katika vitabu nimetaja kwamba al-iman bil kutub imekuja, Qur'an imekuja kufuta yale, si kufuta, Qur'an imekuja na hukumu ya kwamba sasa tunafata Qur'an, hatufati baada ya hapo. Tayib, kumalizia, kuna matunda inapatikana tunapokuwa ni wenye kuamini al-iman bil kutub. Jambo la kwanza, inatufanya tumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo sisi Waislamu tuko na kitabu chake, lakini hakuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tukikosana, tukitaka kumwabudu Mwenyezi Mungu, tukiteta, tukitaka hukumu, tunarudia kitabu chake. Ambe sikiza, hebu turudie Mwenyezi Mungu ametuambia vipi. Ingekuwa Qur'an hakuna tungeishi vipi? Ingekuwa kila mmoja aje na ideas, awe mbunifu. Na Mwenyezi Mungu hakutaka sisi tuwe ni wenye kujisumbua. Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ametushukishia maneno yake, akasema tufanye kadha wa kadha wa kadha. Hebu wewe kaa ufikirie maisha yetu ingekuwa vipi bila Qur'an. If Quran was not with us, tungekuwa hatuna Quran. Hebu niambie tungeishi kama hayawani, na kila siku moja anakuja na jipya. Lakini Mwenyezi Mungu hakutaka hiyo. Sasa al-iman bil kutub inatufanya tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumpende kwa sababu ametushukishia kitabu chake iwe ni mwongozo. Kando na hayo, inatuonesha kwamba ingekuwa hatukuna hivi vitabu vya Mwenyezi Mungu, ingekuwa tunarudia wanadamu watutatulie shida zetu. Na wanadamu wengine huchunga maslaha zao, si wengine bali wengi huchunga maslaha zao. Je, huoni hivi sasa katika nchi yetu ya Kenya, hata tusiende mbali, watu wakiteta wanapelekana wapi? Wanapelekana wapi? Wanapelekana kotini. Na kotini nani mwenye kuhukumu? Mwanadamu, jaji. Na yule jaji atahukumu kwa uadilifu? Mostly la, hawahukumu kwa uadilifu. Kila mmoja bahati yako, ukipata lawyer ambaye anajua kukuzungumzia vizuri, atakutetea kwa batil, upate haki ambayo si yako. Bali saa zingine inaweza kufika haja, inaweza kufika daraja ya kwamba yule ambaye anayehukumu akipewa kitu atahukumu kulingana na maslaha yako. Hutokezea ama haitokezee? Sasa angalia, ingekuwa hatuna kitabu cha Mwenyezi Mungu, turudia wanadamu, maisha yetu ingekuwa vipi? It have been chaotic, dhulma wal udwan. Kando na hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapoamini alkitab, matunda inayopatikana ni kwamba tunajua Mwenyezi Mungu huzungumza. Mwenyezi Mungu kuna sifatul kalam, Mwenyezi Mungu huzungumza kwa sababu Qur'an, Taurat, Injil, Zabur, Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa, haya ni maneno ambayo Allah mwenyewe amezungumza. So tukiwa ni wenye kuamini al-kutub, al-iman bil-kutub, matunda inayopatikana ni kwamba tunaamini Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa zake yuko na sifatul kalam, Mwenyezi Mungu huzungumza. Sawa, Mwenyezi Mungu huzungumza. Hii ni na matunda ambayo inapatikana na tunathibitisha. Ukiamini kwamba Qur'an, vitabu hivi ni maneno ya Mwenyezi Mungu, basi automatically umeamini kwamba Allah yuko na sifatul kalam, Mwenyezi Mungu huzungumza, na sisi sote tutazungumza naye. Tamalizia kwa hadith ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu yenye kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu huzungumza, bali atazungumza na waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazungumza na waumini. Ilivyokuja katika hadith ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu asema, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atazungumza na waumini. Kivipi? Waumini wengine watastiriwa, hawatafedheheshwa. Asema siku ya Kiyama watu wote ikiwa wako pale, ataitwa fulani ibn fulani, njoo zungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja atazungumza na Allah na atakuwa ni mwenye kufanywa hisabu. Kisha sema Abdullah ibn Umar ya kwamba Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam ametueleza kuna wengine watawekewa kanafa, kutakuwa na stara, ataitwa fulani, alafu kutakuwa na stara, kutakuwa na kizuizi baina yeye na wale ambao waliokuwa kule wote. Sasa yeye yazungumza na Allah moja kwa moja na hakuna mtu asikia kuna nini, kuendelea nini, nobody knows, ni yeye na Allah peke yake. Mwenyezi Mungu atamwambia, mja wangu, wakumbuka siku fulani ulifanya kadha na kadha, wakumbuka siku fulani ulifanya kadha. Fayuqarriruhu, yule mja asema naam ya Rab, nakumbuka nilikukosea. Wakumbuka siku fulani sehemu fulani, naam ya Rab, nakumbuka. Mpaka yule ataona kwamba basi mimi nishaangamia. Mwenyezi Mungu atazungumza naye, amwambia sikiza, duniani mimi nilikustiri na leo nakusamehea. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Hapo inshallah tutakuwa tumekomea kwamba kalamullah ithbat sifatullah. Wa akhiru da'wana alhamdulillah wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam.